Na mtazamaji, ni ule wakati ambao nina uhakika umekuwa ukiusubiri kwa hamu sana. Bi Rukia, karibu.
Asante.
Uhali gani?
Nashukuru sijui.
Nafurahi kukuona.
Ah, hata mimi.
Najua watazamaji pia wamefurahia sana.
Ah, sana.
Walikuwa wamekumisi, walikuwa kila saa wanauliza Rukia alienda wapi? Rukia alienda wapi?
Wasema pole pole.
Umefika sasa.
Nimefika.
Karibu sana.
Asante.
Rukia, uko wapi? Jamani, Wakenya wanauliza ulipotelea wapi, hawakuoni kwenye vipindi vipindi ukiigiza, kidogo umeingia chini ya maji.
Ah, niko chini ya maji kabisa.
Uko wapi? Naam.
Eh.
Kwa nini?
Kwa nini? Swali gumu. Ah, sisi vile tulivyomaliza Tausi, actually tukifanya Tausi, immediately mimi kama mimi nilikuwa nimemaliza tu sekondari, nikaichukua kama kazi yangu.
Naam. Mhm. Mhm.
So after Tausi vile ilikuwa iliisha, mimi naweza sema Tausi ilikuwa na mwendo wa maringo, tukaona sasa hii mwendo wa maringo Kenya sahii haiko hapo. Kenya tuko tukaona hii Tausi tuachane nayo kwanza, tushughulike na mambo mengine.
Naam. Naam. Hivyo basi sasa bado unaigiza?
Kuigiza bado naigiza, manake mi naamini ndio talanta ambayo Mungu amenipa. Ni vile changamoto nyingi, na kwa sasa stesheni nyingi huwa zasema wanataka wasanii wapya.
Mhm. Naam.
Sasa sisi sijui tumetupwa wapi. Ni jambo la kusikitisha.
Naam.
Manake hata kuwa wasanii wachanga si mbaya, lakini ambao unaona saa hii vipindi saa hii inasikitisha kwa sababu mtu akiigiza huwa hatoi, hauioni, yes,
Naam. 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 Kutoka ndani ya roho. Ama wengine wanaigiza kwa sababu ya pesa.
pesa.
Si kwa Mhm.
Sisi tulikuwa tukifanya kwa sababu iko ndani yetu.
Naam.
Yes.
Wow. Uliingia vipi katika ulingo huu wa fani hii ya uigizaji? Ulijipata vipi? Ulishawishiwa na mtu, ulisukumwa, ulilazimishwa ama mwenyewe ulipenda?
Si shawishi, ndio nakwambia. Talanta ni talanta.
Aha.
Nilianza kuigiza nikiwa shule yaitwaje hii primary, Kibera Primary.
Yes. Mhm.
Mimi mzaliwa Kibera.
Naam.
Hapo ndio nilianza usanii wangu na sekondari haikuwa sana. So nilipomaliza chuo kia shule ya upili,
Naam.
changamoto naye nyingi. Sikuenda college, nikasema hii usanii, nikaona kipindi kingine cha waitwaje hii kipindi ya kutishatisha hii Tamaki.
Naam. Ehe.
Nikamwambia mamangu na babangu mimi nataka kuigiza kwenye televisheni.
Mhm.
Wakaniambia kwani wafikiri ni rahisi? Nikamwambia ni rahisi. Kaenda KBC kwa gate.
Wewe ama wazazi wako?
Mimi nikaenda kwa gate nikauliza hao mabawabu.
Aha. Naam.
Nikamwambia mimi nataka kuigiza.
Naam.
Kwanza nikamwambia nataka kuona managing director. Msichana wataka nini? Nikamwambia mimi nataka kuigiza.
Naam.
Si wakaangua kicheko. Wakaniambia huoni managing director, wamuona mtu aitwa producer.
Naam.
Nikamwambia huyo huyo basi ndo mpelekeni kwake.
Mhm. Naam.
Ngapelekwa, kaona producer wa kwanza ambaye nilimeet ni Kibwana Onguso.
Mhm.
Na huyo ndiye alikuwa kama babangu. Kaenda nikapewa karol tu. Kwanza walikuwa wanafanya hiyo Tamaki ndio ilikuwa yaisha isha. So hiyo Tausi ndio ilikuwa sasa izaliwe. So mimi nikapewa role. Hiyo tu kujaribu hiyo pati ya Rukia.
Mhm.
Nikajaribu akaniambia hata hatutaki mwingine, wewe tukuchukua.
Naam. Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Umeigiza kwa miaka mingapi?
Since 1994.
Wow.
Yes.
Naam, ni miaka mingi bila shaka.
Miaka mingi bila shaka.
Na je, unajutia kujiunga na uigizaji? Pengine ungekuwa umefanya kazi nyingine. Je, unajuta ama ukiangalia nyuma unasema ni sawa tu?
Sijuti kwa sababu gani?
Naam.
Sote hatuwezi toshea ofisini. Na changamoto nyingi, hata watu wa ofisi wana changamoto, watu wa biashara wana changamoto. Ile kitu tu tunaomba Mungu ni uzima na afungue akili yetu zaidi.
Naam.
Sijuti kabisa.
Haungekuwa mwigizaji ungefanya kazi gani? Mara nyingi nadhani kwanza ukiwa na changamoto nyingi kidogo unakaa unafikiria pengine ningekuwa daktari, pengine ningekuwa nani.
Unakaa unafikiria mwalimu wa shule wa chekechea.
Naam.
Ningekuwa mwalimu wa chekechea kucheza cheza nao watoto sana.
Unapenda watoto sana? Una familia?
Na familia na watoto wawili, msichana ndo wa kwanza, amaliza kidato cha 4 mwaka uliopita, na nina kijana wangu kitinda mimba.
Ah, tuambie kuhusu familia yako. Naam. Naam.
Si kitinda mimba vile, lakini saizi namuita kitinda mimba.
Naam. Kwa sasa huwezi jua mambo ya kesho.
Kwa sasa ni tuweza sema ni acting last born.
Si ndio? Kila la heri.
Nashukuru.
Naam. Tuangazie basi wakati wako ambapo ulikuwa unaigiza. Ulikuwa msumbufu sana.
Hey.
Jamani, huu usumbufu uliambiwa kuwa msumbufu ama ni tabia yako? Naam.
Mara ya kwanza nikifanya hii part ya Rukia, I felt it.
Naam.
Wajua mwandishi hakuna mwingine kama yeye. Mungu amweke mahali pema peponi.
Naam. Alikuwa ni nani?
Siti Ashina Kibibi.
Naam. Mhm.
Maanake alikuwa akikupa ile tu line zako ukiangalia hivi, wangu wa kicheko kabisa.
Naam.
So hata wewe mwenyewe ukienda on stage unaihisi.
Naam.
So hiyo usumbufu aliichangia na pia iko ndani yangu.
Umekubali eh?
Nimekubali.
Sasa ulipewa role ambayo inakufaa kwa sababu ni character yako kiasi.
Kabisa. Lakini si sana hivi.
Si sana. Hapo ulikuwa unaongeza chumvi sana.
Hapo nilikuwa naongeza chumvi kwa sababu nilikuwa najua hii chumvi nikiongeza mwisho wa mwezi nitapata kakitu.
Naam. Kweli kabisa. Unawezaje kutofautisha Rukia mwigizaji na Rukia ambaye ni mama? Kwa sababu mara nyingi kama maisha yako sana unaigiza, kidogo utajipata kwa nyumba pia una tule tu elements tu character tu wa yule mwigizaji. Kama usumbufu umezidi, basi nyumbani unajipata pia umeongeza tena usumbufu nyumbani kidogo. Unatofautisha vipi?
Unatofautisha ukifika nyumbani unawacha hiyo Urukia studio.
Naam. Naam.
Ukifika nyumbani unakuwa ni mama.
Mhm.
Ukifika nyumbani unakuwa labda ni dada mkubwa. Wajua?
Naam.
Hiyo utukutu kidogo waiacha kwa sababu hizi ni vitu viwili tofauti.
Naam. Naam.
Maanake hata watu wakikutana na mimi, wao hushangaa sana.
Mhm.
Wajua ile mtu akutana na mimi ataka nianze, ataka kukutana na ule Rukia tu kwenye televisheni.
Naam. Naam. Akikuona uko mpole hakuelewi.
Anashangaa huyu ni mgonjwa, mwagikiwa na maji.
Naam. Naam.
Sasa hizo ni vitu viwili tofauti. That's why ninasema ni talanta, si kitu ya kujiwekelea.
Mhm. Naam. Naam.
Mimi kimimi, mi wa sina mambo mengi.
Mhm.
Lakini ukinichokoza, zatoka tu.
Mambo bad. Ah, kidogo basi wewe unakaa mkali.
Zatoka. Si mkali hivyo.
Unanikumbusha vile ulikuwa na harass dadako Rehema jamani.
Si alikuwa mtu alikuwa asikia ajifanya mpole ni kama amemwagiwa maji.
Sasa si alikuwa mpole au kweli, lakini alikuwa mpole ama alikuwa anaambiwa awe mpole?
Hapana. Si alikuwa anaambiwa, lakini pia yako na upole wake.
Karakta yake iko hapo hapo.
Lakini si sana kwa sababu saa hizi hata ukiongea naye huwezi amini.
Naam.
Wajua ni nani huyo Rehema?
Rehema alienda wapi kwanza?
Yuko women rep wa Murang'a, Sabina Chege.
Ako wapi? Ati nini? Haya.
Sasa hebu niambie ukimuona pale na umuone saa hizi kuna upole?
Naam. Naam. Ai yenyewe si mpole sana.
Amna, sio? Ile ilikuwa ni script, sio?
Haya ni Sabina Chege.
Eh?
Ha, bado mawasiliana ama kidogo amekuwa mtu mkubwa alafu sasa?
Tuwasiliana, lakini sasa wajua kiwango ya? Sasa tuko ligi yake, ako ligi ya juu.
Naam. Naam. Lakini bado mnawasiliana mara kwa mara.
Lakini bado sisi ni familia.
Naam. Wow. Ah, hiyo ni poa sana. Basi inawezekana hata wewe jitupe kwenye siasa. Nyumbani ni wapi? Pengine.
Mimi ninakumbuka kitu kimoja tuliambiwa na kiongozi wetu Kibwana.
Naam.
Usanii usiende kando tena na usanii. Usiingie kwenye siasa kama si kitu iko ndani yako.
Mhm.
Na kwa kweli ukiangalia alitupatia mashauri nzuri mpaka sasa huwa.
Mhm. Naam.
Yaani mahali yuko mimi humwombea Mungu.
Kwani wewe hakuna siasa ndani yako hata kidogo?
Hakuna.
Ah, pengine ukuje usaidia kina mama. Sio Sabina anavyosaidia watu. Mhm.
Mimi sina kwambia mimi maybe naweza deal na hao watoto, lakini nikiingia hii siasa ina mambo mengi, ina changamoto mengi pia, wajua.
Naam. Kweli kabisa. Mhm.
Na kwa sasa mimi I believe nimetoka ile stage ya usichana, stage ya nini, so kuna mambo mengi, kuna una need kujiheshimu, una need wajua sasa mimi ni mama.
Naam. Mhm. Mhm. Kwani utatuambia pengine umri wako? Unajua ukishasema umetoka hiyo stage kidogo nataka kukuuliza.
Huwa mtu huwa anasema umri.
Unajua inategemea, pengine ukificha basi una sababu zako.
Basi mimi ni over 40.
Ama utasema tu ama 18.
Niko over 40. Nachezea hapo, nachezea hapo.
Unaona mwanamke always unabaki 21.
Nachezea hapo kwa 40, lakini unaona ukiambia mtu anakuambia, hausemi, wewe wachezea tu hapo 40, nachezea tu hapo.
Hata ukifika 50 hausemi. Utabaki hapo 40s. Kumbe umri wako niko tu kwa 40s hapo.
Niko tu kwa sija nini.
Umezungumzia changamoto. Pengine utuambie ni changamoto zipi ambazo mlikabiliwa nazo hasa wakati ule, kwa sababu saa hii sekta imegrow.
Wakati
Wakati ule lazima kulikuwa na changamoto, hata kama mlikuwa celeb, kwa sababu TV ilikuwa moja, watu hawakuwa na choice, lazima wawatazame.
moja. Watu lazima tu watutazame.
Naam.
Na ndio hapo ndio nakwambia changamoto nyingi.
Kama gani?
Sasa hao wenye wako saa hizi wanasikia raha.
Mhm. Naam.
Wanasikia raha. Sisi tulianza kwa shida wewe.
Mhm.
Wapewa hata kama ni shilingi 2. Wajua?
Ha?
We.
Malipo duni kabisa.
Malipo duni. Environment yenyewe ya kufanyia kazi. Saa hizi hii mwaita sijui dijitali.
Naam.
Mko mbele.
Naam.
Wako mbele. Wako mbele. Changamoto nyingi zilikuwa nyingi, but ndio narudi tu hapo nikikwambia kama ni kitu iko in you, changamoto watu huzioni, unakabiliana tu nazo.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Linganisha uigizaji wa enzi zile na sasa.
Kuna tofauti gani?
Kubwa.
Ipi?
Sasa mi naweza sema na pia sasa.
Kwa sababu umeigiza wakati ule na pia sasa. Sasa uko katika nafasi nzuri ya kuweza kutueleza.
Wakati wetu hatukuwa tunaifanya tu kwa sababu ni feni.
Naam.
Ilikuwa ni kazi. Sisi tulichukulia kama ni kazi. Lakini sasa mtu anakuambia tu, "We, Rukia, si unipeleke huko mnafanya hizo vitu zenyu hizo." Unamuuliza vitu gani? Hizo vitu hata nikikupeleka huwezi fanya. Hiyo ni kazi.
Naam. Naam.
Wajua, mtu anakuambia vitu unashindwa, ai, ni nini hiyo unaniambia? Tofauti ni kubwa. Sasa I'm sorry to say but wasanii wa sasa si ni mchezo, ni mchezo.
Naam.
Na sisi huwa tuwasikia uchungu sisi wasanii wa kitambo kwa sababu waweza enda kipindi uwekwe na msanii tu mwenye si mbaya kuleta kufanya mtu wa grow, but unaona kabisa huyu hata hayuko, ni kusukumwa tu si poa.
Chipukizi. Naam. Naam. Naam.
Huwa yatuumiza kwa sababu hata mimi uigizaji yangu itarudi chini, unajua, na uigizaji it's all about facial na kila kitu, si ati ni uonekane peke yake, hapana, na ni upitishe pia message.
Naam. Naam. Kweli kabisa. Na wakati ule mlikuwa mnapewa script entirely ama wewe ulikuwa ukipewa kama vile umesema, unaambiwa kama maneno matatu manne, alafu mwenyewe sasa unaongezea kulingana na talanta yako, ama lazima usalie kwenye script ambayo umepewa?
Sasa hiyo ilikuwa inategemea na producer, but unaona sasa mimi nilipopewa hiyo part ya Tausi ya Rukia, script ilikuweko pia, but nikiongezea kitu anaona hapo hapo, baki hapo hapo, waona.
Naam.
So it depends with the producer kukubali uongezee.
Naam.
But wa saa hizi mostly wanapewa tu guidelines, alafu unaambiwa si, mi ubelieve scripting, hakuna mahali hakuna script. Script ni kitu muhimu sana kwa sababu inakupatia guidelines.
Naam. Naam.
Lakini saa hizi wengi ni kubwaga tu sinema ambapo hakuna mahali itatufikisha na inarudisha usanii wetu chini wa Kenya.
Naam. Kuna mtoto wako yeyote ambaye ameingia katika uigizaji kama wewe, ama wao wameona wakasema hapana, sisi tunataka kufanya mambo mengine?
Huyu mkubwa, huyu msichana ni kuna siku tulikuwa tuna rekodi kipindi nikaenda naye.
Naam.
Aliangalia akaniambia, "Mama, hizi ndio vitu nyi hufanya hapo, usinihesabu."
Kwa nini?
Lakini aliona ni kama ni yani hiyo changamoto zilikuwa hapo, aliona mama anahangaika.
Naam.
Mama, hii ndio
Zilikuwa ni changamoto za aina gani pengine ukituambia?
kwa kipindi kuna main role, supporting role na kuna wengine wanaitwa extras.
Naam.
Extras sasa ni upite over. Sasa mi hiyo time nilikuwa extra.
Naam.
Mtoto wangu akaangukia.
Wewe ulikuwa extra?
Yes, akaangukia kuona akaniambia, "Mom, hii ni nini?" Nikamwambia ndio maisha sasa, manake sasa wengi wanatuambia wanataka wasanii wageni wapya.
Naam.
Sisi sasa utafanya nini hata kama hiyo extra umeitiwa na una familia watakulisha, si utaenda tu.
Sasa ukiwa extra unamaanisha ni pengine utuambie, ama unakuwa treated vipi?
Ukiwa unakuwa treated, haukai na hao sasa main, unajua hao wenye wamebeba story, labda mnakaa kando, kukula mwala kando, wajua si extras wengi huwa wanatreatiwa hivyo.
Naam.
Na mimi ubelieve msanii ni msanii, bila huyo extra kipindi yako haitakuwa kipindi, bila huyo supporting character kipindi yako haitakuwa kipindi.
Naam.
Na sasa hao wasanii wa sasa wenye wako sasa huwa wanafanya vibaya, kwa sababu hata mimi nikienda mahali na unitenge hivyo uniite extra, sitakupatia ile kitu unataka, sitakupatia kwa sababu inarudisha morali yangu chini na najiambia, kwa hivyo hii nimekuja tu kupita ama ni nini, haiko in me.
Naam. Kweli. Naam. Naam. Naona jumbe ni nyingi, watu wanakupenda Rukia. Lakini nitasoma kidogo tu. Huyu hapa Moses Otengo kutoka Limuru anasema, Kilobi, muulize Rukia msichana Lindi yuko wapi? Na ni ukweli kwamba Lindi anaishi kwa maisha ya ufukara?
Hapo sasa hizo ndio changamoto ambazo nakwambia pia sisi kama wasanii twapitie. Sasa Lindi yuko vizuri tena sana sana, ni vile sisi tuliamua wacha tuachie hao wenye wanajiita wasanii wapya.
Naam.
Hatuko, hata mimi sasa mtu akiniona utasema mimi niko kwa ufukara. Tunahangaika, mtu akikuona huko nje karibu hata mtu akuulize pia uenda choo, unajua sisi ni human beings.
Haya. Naam.
Na ni mambo ni uongo ni nyingi, uongo ni nyingi.
That's true. Haya, ukisema hivyo kama watu wanakuuliza wanaona kama unajua mtu akiona kwa TV mara nyingi wanafikiria wewe si binadamu wa kawaida.
Hapo sasa ndio nakwambia hata ukienda choo anakuuliza pia uenda choo.
Na wakati ule na wakati ule kwanza ilikuwa mbaya sana. Kwa sababu mlikuwa nyinyi ndo nyinyi.
Bas.
Hebu tueleze umaarufu Wakati wenu ulikufaidi vipi na athari zake zilikuwa ni zipi? Changamoto, na of course kuna pale ulikuwa unapita
Unakuwa wewe ndio star.
wewe ndio kusema, lakini wakati mwingi changamoto zake kama vile ile ambayo umeguzia na zingine zilikuwa ni zipi?
Sasa so, unajua ina changamoto kwa sababu utapita mahali watu washinde, huyu anakaa mtaani huyu.
Tukimalizia. Naam.
Huyu wajua watoto wanakuangalia, maybe wanakuangalia kutoka juu mpaka chini vile ulivyovaa, ni changamoto.
Naam. Naam.
Na kusema la ukweli, wakati wetu malipo haikuwa.
Na malipo yenyewe duni.
So ungekaa tu hapo mahali wote watu wanaishi.
Naam.
Unaona? Ni shida.
Naam. Na uzuri wake ulikuwa ni nini?
Uzuri. So unaona hata wewe umeniita hapa.
Naam. Naam.
Iko na uzuri yake. Ukienda hospitali, wafurahi furahi, wanakuona, wanakupitisha.
Naam. Mhm.
Upate matibabu haraka. Yaani uzuri nyingi.
Naam.
Watu wanakufurahia, hausumbuki mahali.
Naam.
Si rahisi upate shida.
Mhm.
Si rahisi.
Ah, hiyo ni poa kabisa. Namwona Steven Moreri anasema nami sana Rukia wa Tausi. Waigizaji wa wakati huu hawana ladha kabisa, hamna maadili mema katika televisheni.
Ndio hiyo.
Halafu Shad Weke anasema umepotea sana, anasema urudi. Halafu Bobby anauliza mtoto wa kwanza ulimpata ukiwa na umri gani?
Nikiwa 98. Kama nakumbuka Saumu wa Tausi, Saumu mtoto wa Mponda ni huyo.
Naam. Saumu.
Wakati huo sasa.
Halafu mmoja ameuliza kuna wakati fulani anatoa Jennifer, wakati ambapo ulikuwa mjamzito. Anauliza huo ujauzito ulikuwa ni wa kweli ama ulikuwa ni wa utani?
Ulikuwa ni wa kweli lakini haukuwa wa Mponda.
Ah, ulikuwa ni wa ukweli lakini haukuwa ni wa Mponda. Mtazamaji, nadhani mmepata majibu hayo. Na nakuona kidogo umezungumzia mtoto wako binti Ramadhan Baruku, namwona ametembea na wewe.
Haniachi huyo kipochi changu huyo, na huyo ndio anafurahia, naona ni kama atachukua huo mkondo wangu wa usanii.
Naam. Naam, alisema naam. Ah, mtoto wako kuna umri wa miaka mingapi huyu Ramadhan?
13.
Aha, anaona akiwa msanii. Utamsupport ama utamwambia usanii kidogo umekuwa na changamoto nyingi?
Nitamsupport lakini pia nitamwambia afanye kitu ingine kando na usanii.
Naam, kando na usanii. Unamjua Shadrack Kimalel? Shadrack wa Kimalel Primary School.
Shadrack
Naam, anasema ati mlisoma na yeye.
Kimalel.
Naam.
Oi, mimi nilisoma Kibera Primary.
Haya basi.
Maybe secondary.
Unajua ukikuwa celeb saa zingine kuna watu wengi ambao wangetaka sana kuhusishwa nawe.
Kila mtu anaona
Shukran sana kwa kuweza kufika na tunafurahi kujua kwamba uko salama, unaendelea vizuri.
Nashukuru.
Naona message nyingi hapa watu wanaulizia Lindi, wanasema uende umtafute pia tumlete hapa.
Lindi yuko Mombasa. Sawa.
Basi tukitoka hapa basi utatusaidia tumpate Lindi ili waweze kumsikia pia yeye na kusikia kutoka kwake.
Nitawasaidia. Sawa sawa.
Shukran sana kwa kuweza kufika.
Hata mimi nimeshukuru. Sawa sawa.
Mtazamaji, asante sana kwa kuweza kutazama taarifa za KTN Leo Wikendi kwa jumla na sehemu hii makala ya Wako Wapi. Kama tulivyo.